Tandale ni akina mama ambao waliamua kufunga safari. Waliniita pale, lakini wakaniambia kwamba Gea bwana, sisi tunachokitaka hapa twende kwa mwanamke mwenzetu. Umeelewa eh? Tukamuombe aachane na mume wa mwenzetu kwa sababu huyu mwenzetu anapata shida. Yaani kuna mama
Mpaka imefika hatua hiyo. Hayo sasa makubwa.
Hao wametumia hekima Gea, Husna, eh?
ni hekma.
Ni hekima.
Hawajataka kumsuta wale, twende tukaongee naye.
Kwa sababu
Kwa nini usingefunga safari kwenda kwa huyo mwanaume?
Ugomvi na nini?
mwanaume anafanya vitendo vingi. Unajua mwanaume si pengine wanamhofia, wanaona labda mwanamke anaweza kuwa na huruma kwa sababu akaelewa.
Akaelewa.
Yule ambaye anafanyiwa hivyo ana watoto pale nyumbani, amefukuzwa, analala nje. Wale watoto wanafanya kustiriwa na majirani, tena mtu wa Kigoma mwenzio. Na hapa hana ndugu, ndugu zake wote wako Kigoma, na Kigoma ni mbali na yule yani kama ametelekezwa na analala nje, yani anasaidiwa saidiwa tu na majirani. Sasa juzi amepigwa sana na huyo mwanaume, amepigwa mpaka jicho hili limevilia damu ile. Baadaye ukiingia kwenye YouTube channel yangu utamuona kwa Gea Habibu Mlea amevilia damu. Sasa majirani roho inawauma, hawajui wafanye nini. Kwa hiyo wakaona mtu wa kumfuata ni mwanamke yule, kwenda kumwomba, bwana wewe kama vipi, mwachie mwenzio mumewe, kwa sababu huyu mwanaume anaonekana kama amevurugwa kwa sababu yuko na wewe.
Do.
Na mwanamke ambaye amemvuruga mume wa mtu kabila gani?
Sijui huyo, sijajua siku nini, sikuuliza. Sasa Husna, twende umsikilize kwanza huyo dada ambaye ndo ana changamoto hiyo ya mume wake, mambo yalivyokuwa.
Kanifukuza, kanitupia mizigo nje, ananizalilisha, ananipiga, ananitishia kuniua, ananitolea, ananitisha hadi amani, ananitolea visu nje, ananiletea mwanamke ndani, ananitupa na watoto nje, watoto wangu nimezaa nao wawili.
Kwa hiyo huyo mwanamke yuko ndani akakutoa.
Mimi kanitoa, mwanamke yumo ndani, sasa wametoka, lakini usiku anarudi kulala, mimi nalala nje. Mlango anafunga na kufuli.
Kwa hiyo wanao wako wapi?
Wanangu hapa mtaani, wako mbali.
Umeweka kwa nani sasa? Kuna mtu amekusaidia?
Ni mambo jirani tu.
Kwa hiyo vitu vyako vyote viko nje.
Viko nje.
Yaani kabisa anakuambia ulale nje.
Ananiambia nale nje. Anakwambia sikutaki, wewe nishakuchoka mwanamke, huna faida, hauna fadhila, kwanza haufai, una mkosi, una nuksi. Ananiambia mwanamke kwanza mbaya wewe. Ananipiga, ananiacha au ananizalilisha. Alinipiga juzi, yani aliniletea mwanamke mwenzangu pale. Kwanza ilikuwa vipi? Mimi kazi yangu naishi kwa kufua. Sina msaada na mtu, mimi kwetu Kigoma na sina ndugu hapa mtaani. Sasa ni mimi kazi yangu kufua, nilienda kwa rafiki yangu. Nilivyokuwa kwa rafiki yangu nilivyokuwa nafua. Nilipomaliza kufua tumekaa nje ya geti, akapita yule dada akanisalimia, akasema dada, yani kazi yako nasikia ni ya kufua. Nikamwambia hai, twende nyumba ya tatu ukanisaidia ukaziangalia hizo nguo ili kesho nifulie. Tukaenda saa mpaka kwake, kufika kwake kuingia ndani, angalia nguo zilizokuwa nataka kufua hizo hapo, namkuta ndio mume wangu mimi.
He. Kumbe ndio ilivyokuwa.
Yani huyo mwana, kwa sababu yeye alikuwa hamjui huyo mwanamke anayetembea na mume wake. Sasa anajua yule dada anafua. Kwa hiyo akamwambia dada, twende kwangu nina nguo kanifulie. Kumbe kaenda kumuonyesha mume yuko kitandani kalala. Sikiliza hapo. Yaani alokufuata akakwambia dada, twende ukaone kwanza.
Mke mwenzangu sasa.
Ulikuwa hujamjua?
Nilikuwa sijamfahamu.
Akakwambia twende kuna nguo kanifulie.
Ndio.
Kufika ndo unamkuta mume.
Namkuta mmeo kalala kitandani kajiachia. Kuamshwa wewe fulani unaitwa, kuitikia, anaambia kwani wa kazi gani huyo? Huyu nishamchoka simtaki, japo nimemzalisha watoto wawili. Toka hapo mimi nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani ndo alivyokuja na yule mwanamke kunituvuta ndani ya neti, kwanza kunipiga, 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 kunipiga. Ama hata mtu ananisaidia hata mmoja. Majirani wanaishia kuchungulia tu basi, kunisindilia mangumi kwenye mbavu, kwenye mgongo, mwili wote, kunishikia silaha kisu, unataka kunichinja. Ndo akatokea jirani kuja kusaidia kama sungusungu. Huyo sungusungu kuja kuongea naye, akawa amejitetea yule mwanaume, akawa amenifungia cha nje, akawa ameondoka na yule mwanamke, vimba jicho, mwili wote unaniuma.
Halo.
Tumboni kanikanyaga mateke, mgongoni, mpaka sasa hivi hali yangu sio nzuri. Mpaka dakika leo yani sielewi niko vipi.
Na ni mume wako wa ndoa?
Ni mume wangu wa ndoa.
Amekutoa Kigoma huko?
Amenitoa Kigoma.
Alikuja kuchukua kwenu kwa wazazi wako.
Ndio. Kwa sababu anajiita kama yeye bouncer. Yaani anajiita yeye kama bondia fulani hivi. Na akianza kunipiga, hakuna mtu anaingia hata mmoja, anashika silaha huku kisu huku kisu, anaanza kunipiga. Na atishia amani, kwamba muda wote nakuchinja na mama mtu yote anasogelea. Hata ukienda polisi, hakuna hata askari yote anakuja kunikamata mimi.
Sasa hivi wewe unalala wapi?
Niko nalalaga nje tu kwa sababu yeye analala na mke wake ndani.
Kwa ndo jicho leo limevilia damu.
Na ndio ile jicho limevulia damu. Na yani jinsi ninavyoongea hapa naumia ndani kwa ndani.
Ukiongea
Naumia ndani kwa ndani hadi tumboni, sijajua nimeathirika kivipi.
kaumia.
Ese, mbona tunachukulia mambo kirahisi rahisi hivi?
Umeona eh? Sasa jirani anasema pamoja na yote lakini wanachukizwa na tabia yake ya kumpiga, Kumtoa mke wake ndani bila nguo, hawapendi pia wanawake.
Kinachosikitisha, akishamtoa nje na maana anamvua nguo, anakuwa alivyodhaliwa, kwa sababu huyu ni unyanyasaji. Huyu ni mke halali wa ndoa. Leo haimkini ukamchukua hawala ukamleta kwenye chumba cha mkeo. Hizo dharau za kiasi gani? Kwa kweli tumeguswa wanawake wengi. Hilo swala sio swala zuri. Kwa hiyo tatizo kubwa ndio hilo. Kwa hiyo sisi, mimi nafsi yangu sikupendezewa. Na ndio maana jitoa muhanga kwamba sintoogopa. Nitasema ule kweli. Hana sehemu ya kulala. Mwenyeji wake ndio huyo anayemnyanyasa kwa sababu ana watoto wawili. Na ana mtoto mwingine ambaye kazaa kwa mume mwingine naye yuko naye hapo hapo. Jumla ana watoto watatu. Na hizi hali ngumu, ukae mwanamke mmoja na watoto zake watatu na mafamilia ya watu wanne, inakuwa changamoto. Ndio maana akasema ngoja tupate mawasiliano na wewe kama ulivyopata taarifa kwamba mtihani uliokuwepo ndio huo.
Umeona eh? Sasa baada ya pale sasa ndo tukaanza safari sasa, kwa sababu jirani sasa majirani pale kwamba tunaenda tumfuate mwanamke tumwambie, yani kama vipi asije pale kulala, mwenzie alale ndani na watoto.
Ya kwenda huko. Maskini. Kwa hiyo watoto wanalala ndani?
Ehe. Watoto wanalala kwa jirani, majirani hawezi kuacha wale watoto walale nje, angalau yule mama ndo anamwacha nje, lakini angalau watoto wanachukua kulala nao ndani kwa sababu watu hawezi kuacha hiyo hali.
Wanawachukua.
Umenielewa? Sasa yeye yule kule anakuwa amelala ndani. Sasa ndio yule pengine angeweza kuona huruma. Kwa hiyo tukaenda kwanza anapokaa, kwa sababu dada ana chumba chake. Ambako tulivyoenda pale hatukumkuta. Tukakaribishwa vizuri na wenye nyumba ambao sikiliza hapa tulivyokuwa tunazungumza nao.
Mimi mwenyewe nishaenda jela kwa ajili ya mwana. Sitaki upuuzi. Ala, ayuyo. Huyu katolewa nyongo kama Mtume Muhammad.
Nilimwambiaje huyu ana moyo dada? Lo. Mwingine hawezi kuvumilia, hawezi.
Jamani, upole huo upole gani kwa mumeo?
Nimemwambia ndugu yangu dada mstaarabu ana moyo.
Na akija mwambie hapa watu wamekuja.
Nakwambiaje? Akija nitamwambia hata wewe unachukia, kwani huyu na wewe ulikuwa unamtaka nini? Au na wewe ulikuwa unafukuzia goma?
Mwambie watu wamekuja na tutamfuata tena.
Anaona hodari wa kuchukua meza watu, na yeye alikuwa anafukuzia goma. Kwa nini anakasirika?
Iache kuchukua ume za watu.
Na kwanza ngoja nikamwangalie nchi jirani.
Nchi jirani ndio hapo.
Sasa sikiza, huyu anapajua tanjia ile ile. Kwanza wewe sikiza, nenda pale. Wawa wakikuona umeganda pale waje. Umenielewa? Nenda pale kama unavyoendaga. Hapo wao wakikuona. Haya, karibuni. Anapaelewa huyo vile. Sisi wenyewe tuko pamoja naye huyo. Ila mwenyewe haelewi.
Sasa huyu mwenye nyumba kati anatutonya anasema kwamba ngojeni nikamwangalie nchi jirani au nendeni nchi jirani, yani ni kwa shoga yake. Nyumba kama ya tatu hivi. Sasa kumbe wakati tuko pale watu wanasema mwambie akirudi amwachie mwenzie mume sio na nini. Inaelekea yule dada alirudi pale nyumbani kwake. Kwa hiyo alivyokuta sisi tuko pale zile fujo, kweli akakimbilia kwa shoga yake. Sasa wakati tunatoka tunaenda huko kwa shoga yake nchi jirani, tukafika pale tukaambiwa hayupo, kapita, kapitiliza, yani hajakaa. Umeona? Lakini akatokea mtu akatuambiaje yupo, kaingia chumbani kwa shoga yake.
Yuko ndani huko.
Wewe
Mbona kakimbia sasa hivi mwanamke?
Kalio ya. Niambie kitu jifiche, nikaingia mule ndani, mimi nimeongea naye mwanzo mwisho mpaka siku yupo mule ndani na ndio maana shika na mimi nilimshikia ndala zake nikapanda kaingia.
Huyu anaitwa nani yule dada? Kaingia mle yule.
Mimi ndo tumeondoka, ingekuwa tunajua njia ya kule, mwingine angeenda kukaa njia ya kule, yule anatoka. Kavaa dira la kijani.
Sasa atatoka kweli?
Anatoka yule. Mkishaondoka anatoka. Nisikilizeni, mimi ndio nimeongea naye. Nikamwambia mimi wale watu siwajui, mimi mwenyewe nimefuata mkumbo. Upo? Ili mradi tu nijue nini? Introduction yote inakuwaje? Ndio kaingia mule ndani ile mama Libonge ndio nimemwambia kimbilia humo ujifiche.
Yule mama mlomkuta pale alikuwa anaongea.
Alifanya kujiami.
Mbona kaja mpaka pale? Kaja mpaka huku tuliponyi mlipokuwepo.
Aliposikia
Mnavyoongea sijui akaniuliza kwani kuna nini? Nikamwambia mimi sijui kuna nini, mwenyewe nimewakuta tu hapa sijui kuna nini. Ndio alivyosikia Yesu ndio baba mwenye nyumba nini? Nduki. Mimi ndio nikamfuata usikimbie, kwani unakosa gani?
Au shoga yangu wewe umemtonya mwambia kimbia wanakuja.
Wala mimi ningetaka kumtoa mwenyewe nautaka ubuyu. Namjulia wapi huyo mtu mwenyewe Dadija?
Wewe DJ alikupigia simu wewe?
Lakini yupo mule ndani, mimi ndo nawaambia yupo mule ndani.
Na mimi ndo kwa shoga yake, chumba cha shoga yake, chumba cha kushoto ndio.
Mimi nimemjulia wapi? Anamshepu anamshepu ndio.
Ukiingia ndani cha kushoto.
Mkukuju mdogo. Huko hana.
Tunamtaka shoga yake tuongee naye.
Shoga yake yumo mumo. Yumo mumo.
Tunataka shoga yake tuongee naye.
Yumo mumo.
Twende gea.
Yumo mle ndani, yani mkila mnamkuta. Yumo mle ndani kwa Usiogope huko.
Nawe twende changamka na mwenyewe mwenye mazi lako unashindwa nini wakati mtu yupo?
Hapo tulikuwa tushakata tamaa tunaondoka sasa, lakini ndio huyo akaturudisha akatuambia yumo, kaingia mle yumo.
Sasa ikabidi tuulize chumba cha shoga yake yupi, tukaambiwa mkiingia humu ndani kwenye korido chumba cha tatu mkono wa kulia.
Ombe.
Watu tukaingia, lakini kwa nia nzuri tu, sio kwamba sio labda kwenda si kumfanyaje, kwenda tu kumuomba kwamba bwana mwachie mwenzio mme wake anapata tabu na watoto, hivyo tu. Tumefika tu pale, kitendo cha kugonga hodi, jamani, yule dada kule ndani alilia. Sikiliza mziki hapo haja
Hodi huku. Hodi hodi.
Angalia chumba hiki.
Hiyo huko. Huko, hiyo huko.
Anti hodi.
Ni huku.
Ngo chumba kipo?
Hiki huyu mama tuambia chumba gani? Ki huko au humu? Kwa shoga yake chumba gani?
Wenyewe. Mfunga kwa ndani.
Anauawa na kitu gani? Jamani vipi? Anakwambia anakufa yeye, nini? Au ndio huyo? Mwambie asiogope wala asijali.
Fungua mlango tusaidie.
Wao mzalisho mzima lazima.
Anti wewe unabebeza mwenzio tunaomba fungua mlango.
Ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo ndio
Analia nini? Si anaogopa.
Na habari ndio hizo mume wa mtu tu.
Nani?
Yeye mwenyewe anaumwa toka asubuhi anaumwa. Yaani huyu kajia nini huku jamani? Jamani, wa macharani tufungue mlango huo. Mbaya tumekuja, fungueni mlango huo.
Fungueni panzia. Fungua panzia kwanza.
Kwani huyo nani ndani?
Basi dada, tunaondoka.
Sasa mbona kilio?
Sasa mimi ndo nashaka tuogopa.
Hey, kaogopa.
Au wingi wa watu mliokuwepo.
Yule kajua hapa leo mimi na mke yule bwana si alikuwepo. Kwa kajua mimi leo hapa nafwa.
Lakini kwa kilio hicho Gea anakwambia huyu kama atarudia tena kwa moyo mtu sio. Kilio cha mtu mzima hicho.
Lakini sasa sisi wala hatukuwa na hiyo, yani kabisa wala singeweza kufanya kwa sababu mimi nilikuwepo pale.
Ni mbaya. Mimi nataka
Alafu
Kwa hiyo
kumuomba.
pia huyu angekuwa na huyo mume wa mtu lakini wanakutana wenyewe kwa yule mwanamke isingekuwa kesi sana.
tusingetuongea
Sababu kinachoumiza watu, watoto mpaka wanalala nje.
Tatizo kwenda.
Umeona eh?
Hilo tu.
Alafu ni mwanamke mwenzio.
Lakini angekuwepo yule mwanaume yupo na mkeo na watoto wake huku, mara sijui anaenda kule, wala isingekuwa kesi.
Kabisa. Lakini kile kitendo cha yule bwana
Kisirisiri pia ingekuwa hiyo.
Kwa sababu analala pale mpaka watoto wanahifadhiwa na majirani, ndio hilo lilopelekea watu kuwaumiza.
na majirani na baridi hili,
Unapataje usingizi wewe mwanaume, watoto wako damu yako ipo nje?
Na bora uanze kuzungumza kuhusiana na wanaume kwa sababu hao ndio wazungumzie.
waseme wanaume wenzio
Maana unajua mpaka tumefika huku kote kwa sababu huyo bwana ndo yeye mwenyewe haoni kwamba wale watoto wake
Watoto wangu damu yangu iko nje.
wanateseka,
Mimi nipokaa nalala kwenye kitanda, niko na mke wa ndoa anamwacha nje.
mke wake wa ndoa anamdhalilisha.
Kweli? Yaani hata ushtuki moyo ukigusa useme jamani hapa ninachofanya mbona kama napitiliza. Ndio, tunasema kuna kuteleza lakini unapitiliza hadi unaitoa damu yako nje.
Watoto lakini Gea, kwa maelezo alozungumza huyu mke mkubwa, maana ndo naita mke mkubwa tena,
Jitathmini ndugu yangu.
Ndio.
Mke halali useme mke mkubwa.
mke halali mwenyewe, arudi tu Kigoma.
Kwa kweli mapenzi tena hakuna sana.
Umesikia kipigo alichokizungumza anachokifanya yule bwana anapoamua kumpiga, huku anashika panga, huku anashika nini?
Tena nimuonye.
Nyinyi mmekwenda mmemkuta jicho limevilia, anapigwa huyo kama punda. Hamna ndoa hapo Gea.
Itamkosti. Hata nimwambie hata huyu bwana pia, yani namuonya.
Hakuna mapenzi.
Mtoto wa mtu ujue amekuzwa vipi, ujue ana tatizo gani. Unampiga na kukuta utatafuta mtu watu wakuone huruma wakati too late. Tunakwambia mapema mtoto wa watu apigwe.
Kabisa, anampiga afu kila siku anasema nitamuua. Sikasema hapo.
Nitakuwa unashika visu.
Na anamshia na kisu.
Mtoto wa kike hapigwi, umemchoka mrudishe kwao.
Ndio mnasubiri haya mambo kila siku. Mnayaona watu wanashika visu, mnayaacha.
Na umepata tafsiri sasa Gea na Husna na Mwijaku. Kile kilio cha mwanamke kule ndani.
Yule katuogopa, uoga.
Unajua tafsiri yake? Tafsiri yake kwanza Gea ni kwamba hivi yeye kutembea na mume wa mtu ni tatizo.
Kaona balaa kubwa, jumba linataka kumshukia.
Balaa kubwa, ndio tafsiri yake. Yaani kwanza unajua Husna, hii swala la kusema kwamba kutembea na mume wa mtu au mke wa mtu hainaga excuse eh? Na wala si ufahari. Yaani kwa maana familia hii inateketea, wewe ukiwa unafanya mambo yako mengine inakuwa ni tatizo.
Ndio.
Lakini pia yule mama sasa, huyu mama, huyu mke sasa, mke huyu halali, kama mlivyoshauri kwamba harudi Kigoma, kwanza inatakiwa kwa kipindi hiki Uangalie mstakabali wake yeye na watoto wanaishi vipi kwanza.
Kwa sasa hivi
Sasa cha kufanya mimi nili wasaidizi wa kisheria, si wapo wale ambao
Kwa sasa hivi ya.
Ndio.
wameunganishwa na LSF, paralegals wale ndio nimemuunganisha nao kwanza aweze kupata haki yake na aweze kupata msaada wakati huu akiwa anajiandaa kurudi kwao, arudi
Liga nini?
Kabisa.
kwanza nyumbani kwake,
Yeah.
Ndio.
wakati mataratibu nyingine zifanye nini zinaendelea.
Umeupiga mwingi yeye.
Kwa hiyo leo hii wanakwenda Kijitonyama kule, wanaenda kuonana nao ili yule bwana aitwe, ijulikane mama huyu na watoto kwanza inakuwaje.
Zinaendelea. Asante.
Mustakabali wako upoje?
Sio mwambie tunaenda Kigoma, rudi Kigoma, narudi vipi Kigoma?
Wakati
Wewe vipi?
na mambo yote haya utayaona katika YouTube channel yangu ya Gea Habibu. Ukiingia utaona tulivyogonga pale, bidada akaanza kulia kwanza, muoga tu. Mtu mwenyewe ana mbwembwe hapo, muoga tu.
Wewe mume wa mtu unafanya mchezo Gea? Mwenye halali halali tu.
Umeona eh? Kaogopa sawa.